Hello guys, mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, hii ni Mbavu TV Online. Na time hii hapa namleta kwenu Morkizzy, kijana ambaye anazidi kupambana na anazidi kufanya vitu vizuri hapa kwetu Kembo. Eh bana, mimi ni JR Brand, nyuma ya kamera akiwepo JR Brand huyo huyo. Eh bana, leo ni siku moja amazing sana. Tutazidi kuenjoy na kupiga mastori na vijana ambao wamejipata kwenye Bongo Flava. Eh bana, tumjue kwa talent yake, tumjue kwa maneno, tumjue kwa kila kitu. Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Unyama.
Nyama.
Morkizzy ametisha sana.
Ya Morkizzy kama Morkizzy.
Morkizzy kama Morkizzy.
Ya.
Eh bana, tukianza kwanza, wewe kama wewe unaona siku ya leo imekaaje?
Ya siku ya leo. Maana siku ya leo kwangu mimi naona kama ni siku ya kawaida kuliko siku zote.
Kwa nini iwe ni siku ya kawaida siku ya leo?
Siku ya leo. Maana nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa.
Ya maana naona tu kama siku ya kawaida.
Changamoto nyingi au sio?
Ya.
Eh bana, tungelitamani kujua wewe kama msanii Morkizzy, watu wengi wanakufahamu na wameshakuelewa kwenye mziki wako. Eh bana, ulianza lini toka kuanza kuimba?
Mziki nimeanza kipindi na miaka 10.
Kipindi una miaka 10.
Ya.
Ulijuaje kwamba una talent ya kuimba mpaka ujikite kwenye Bongo Flava?
Ya mimi nilikuwa zamani. Nilikuwa nikipita mtaani naimba imba, watu wanasema akadogo kadogo kuimba na nini akadogo, nikakali sana akadogo. Sasa siku moja nikafanya kwenye All Stars. Nikaingiza sauti, wakanikubali pale hivyo hiyo All Stars. Nyago aliingiza, nikaingiza, akanipongeza Nyago, akanipa na 10,000 juu.
Ilikuwa ni All Stars ambayo inahusu nini? Labda ni kwa ajili ya kilio au ni kwa ajili ya furaha, mambo mengine?
Ilikuwa kilio
Cha nani?
ya Dagasto.
Dagasto.
Ya
Eh bana, katika hiyo siku uliyoingiza sauti, ulikuwa na experience gani mpaka ukuamini?
mimi ya kwanza mimi kipindi niliingiza sauti nilikuwa nikitunga maneno mengi sana, lakini nikaona hayo maneno hata nikiimba aje na gisi nilivyo mtoto hawatanielewa. Udogo anaimba nini, atoke huko. Maana nani tu hivyo mara moja tu na wakanifukuza. Sasa mimi sikupenda hivyo, nikaachana na vile, nika nani hesabu nitatungia humo studio hivyo. Nikaingia studio nikaimba zangu pale, vya akilini vikaja, nikatembea navyo.
Eh bana, labda ndio nahisi ilikuwa mara yako ya kwanza wewe kuingia studio au sio?
Ya alafu nilikuwa nikitetemeka kibao blaza.
Eh bana, ilivyokuwa mara yako ya kwanza kuingia studio na kukutana na watu wakubwa kama kina NYAGO Man na wasanii wengine, ulichukulia hiyo ni siku ya aina gani? Huenda ni bahati ya aina gani kwako?
Mi tu kwanza mtu kama Nyago kipindi hiki nilikuwa namuona kama ni mtu wa kawaida, kwa sababu hata kama nilikuwa sijaimba naye kweli nilikuwa namuona ni mtu wa kawaida, kwa sababu yeye ni mtu kama mimi, mimi ni mwanaume na yeye pia ni mwanaume.
Kifupi tuseme Morkizzy ni mtu ambaye anajikubali na pia hana uoga katika sanaa yake.
Ya.
Unajikubali sana.
Ya.
Labda tutambue kitu kimoja, una meneja mpaka sasa hivi?
Ya. Support nayo.
Support unayo?
Ya.
Meneja wako anakuchukuliaje mpaka sasa?
Unasema wa mikoani ama wa hapa kwetu?
Meneja mfano kama USA ambaye anakudhamini kwenye mziki wako mpaka sasa.
Ya kuna blaza mmoja hivi anaitwa Zasta, anaishi Australia. Blaza yuko serious sana na kazi.
Labda alikupataje kivile?
Ya mimi ndo nilimtafutaka kipindi angali mkambini humu, nikamtafuta eti blaza nahitaji support na nini, akaanza kunisumbua sana. Sasa nikaposti my life audio, sijui kama alipata, akaanza kumtafuta Morkizzy, eti dogo napenda nikusupport na nini yeye. Nikamwambia okay, hakuna shida, basi tuunge mkono.
Labda kwa namna ambayo tunaijua tunafahamu kwamba una mameneja wengine ambao wako humu kwenye kempu yetu ikiwemo Amos Kambi pamoja na Cheche. Hivi ni kweli?
Ya ni kweli.
Ni kweli. Na tunajua kwamba wale ndo walikufanya wewe mpaka ukapata manager, na unavyotuambia kwamba wewe mwenyewe ndo ulijitafutia, tunakuwa hatuelewi. Labda wewe utufafanulie kuhusiana na hilo jambo.
Sema nini blaza? Wenyewe kwa sababu wananisapoti ile brandi, wanataka wakuwe nayo kwa sababu wenyewe ndio waonekane. Mimi sasa nilimtafuta peke yangu mimi. Kipindi angali humu kambini akaanza kunisumbua nisumbua, alikuwa anaishi ene hapo. Nikamtafuta akanisumbua nisumbua, dogo tulia na nini, mara nafika kwake. Nikifika ikienea masaa 6 hivi analipia boda, dogo shika hela hii uende shuleni. Analipia boda naenda shuleni.
Labda pia tungetamani kujua ni changamoto ipi ambayo uliipitia katika kutoa albamu ya au mziki wako wa kwanza ule wa My Life.
Yeah, Malaifu. Malaifu ni nyimbo nzuri kwa audio. Ya sikiliza kwa audio, maana watu wengi nikinani, maana navyonaga mimi watu wengi na gisi wanavyoniambiaga. Mtu akisikia nyimbo ile audio hadi anatamani kulia, lakini video ni ya kisenge.
Kwa nini iwe ni ya Kisenge?
Video idea nyingi tumeiga sana.
Yes. Idea nyingi imeiga. Na kama idea nyingi imeiga, na wewe ukisimama kama msanii hukutoa maamuzi yoyote ya kutokuiga hizo clip, video clip za hiyo ngoma?
Sasa nini blaza? Support yangu ni ya kipumbavu sana. Hata mimi nikitoa idea ni wakati mimi ndo msanii, mimi ndo niliimba. Hata idea hii moja haikuwa inasikilika kwa support yangu.
Labda ni kitu gani ambacho au hatua gani ambayo umeshafuatilia kuhusiana na hizo video clip kuweza kukopiwa mara kwa mara, wewe ndio umeshachukua hatua yoyote?
Ya mimi napenda nichukue hatua, manake kuna nyimbo moja hivi nimefaa na sister zangu, sijui kama unamfahamu.
Yes, nafahamu.
Ya nimefaa naye nyimbo, lakini naamini mimi hiyo nyimbo maana mimi naye naamini nitatoa idea, kama idea haitotolewa mi kwenye shooting sitokuwepo.
Labda nani aliyekutanisha na Sister Sango vile?
Cheche.
Cheche.
Ya.
Umetokea kumkubali Sister Sango kama ulivyoingia naye studio ukatambua ni mtu aina gani?
Nani Sango mimi namuona kama ni mtu wa kawaida kwangu kipindi, kwa sababu kipindi yupo studio aliimba yeye Nyago o mama. Ya niliwaona nikaona ni watu, nilimwona tu kama ni mtu wa kawaida. Mimi make mtu ambao natamani kuimba naye sana ni Wiz Genge.
Labda kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Wiz Genge mpaka utamani kuimba naye?
Ya Wiz Genge make ni kufuatana na idea zangu mimi.
Fuatana na idea zako.
Ya
Labda mafasi wetu wa Mbavu TV wangetamani kujua wewe ni mtoto mdogo vipi unaweza kuendo kwa skendo ya utoto wako na kwenye mziki unawezaje kuendo hilo swala?
kimziki.
Yes, ukiwa kama mtoto kwenye jamii, na mtoto ni siku zote anachukuliwa ni kama mtoto. Na ukiwa kama upo tena msanii, hujui kwamba wanakufuatilia na wanasema kwamba dogo hatoweza, sijui hivi asome. Haijawahi kutokea kauli kama hizo?
Mi bado unajua nini bla zangu, wala kuambiwa live hivi nishaambiwa. Hapana eti kama kule YouTube mtu akaandika akanitumia, mna. Eti watu live dogo, mdogo wangu unaweza kweli, lakini ungeanikwa na masomo. Kama utafanya mziki fanya masomo nao, kwa sababu masomo ndo itafanya ujue kuandika, ujue kila kitu. Unaona mdogo wangu, sasa ukifanya hivyo utakuwa unatukosa sisi wakubwa zako, mashabiki zako.
Na wewe ukaendelea na shule au umeshaacha mpaka sasa?
Mi naendelea endelea kidogo.
Darasa ngapi?
5.
Shule gani?
Rema.
Labda tungelitamani kujua una simu kubwa?
Hamna.
Hauna? Kwa nini meneja wako hajakununulia boss kama boss?
Ya wa Marekani. Wa Marekani anapenda aninunulie simu, manake anatuma hela kwa kina Amos ili anunulie mi simu, lakini hela sizioni. Maanake kuna muda hata kama yeye wa Marekani anatuma hela kama dogo, hizi hapa ni hela za Morkizzy, mpelekeni zake hela, sitaziona. Yeye tu yuko tu anipigia simu, dogo ushapata hela zako? Hamna blaza, naambia tu.
Labda kwa hiyo hatua ambayo umeshawahi kuifikia, labda bosi wako ashawahi kuliwaza akutumie pesa kupitia mtu mwingine au vipi?
Ya ile ashaliwaza zikikuwa za kwao hela anawatumia wenyewe, alafu hela wenyewe akina Amosi wala ambao anatumiaga nani sana anakuwa cheche kule, kwa sababu yeye ni producer, inatakiwa awe na vitu vingi vingi, lakini Amosi huku mara 20,000 40 anamwachia.
Kitu gani ambacho wakikufanyizia ukiwa upo studio unachukia?
Make utakuta mfano kula nyuma, alafu kunyongelea ongelea sana ni kitu ambacho sipendagi.
Haupendagi kabisa.
Yeah.
Yaani unanuna. Ase mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, hapa tunapiga mastori na Morkizzy. Kuta ni habari ambazo zipo serious na ukiwa kama ni mtu ambaye unahitaji support, zidi kusupport udogo hapa. Na mafasi wote wa Mbavu TV tunazidi kuwajulisha kuwa endeleeni kufuatilia Morkizzy, ni mtu ambaye anajiweza, ni mtu ambaye anaweza kazi. So ukiwa unahitaji mambo mengine, mfuatilie dogo hapa, anaweza. Bana Morkizzy, tungelitamani kujua kitu gani ambacho ushawahi kukifanya kwenye maisha yako alafu utoka ukisahau.
Kitu gani?
Yes.
Kitu ambacho mimi nishagafanya katika maisha yangu, ama kitu ambacho nitafanya katika maisha yangu sitaweza kusahau. Nitamfanyia mtu mmoja unyama sana.
Unyama.
Haya, nitamwachia uchungu
Labda ukisema kitu unyama, huenda utafanya kitakuwa kibaya au kizuri.
kibaya.
Kibaya.
Yeah.
Kwa nini visasi na ngali bado upo mtoto mzee?
Visasi, mi kwa upande wangu mi gisi ninavyoona ni kitu kadogo, lakini kwako nikikufanyia utaumia.
Kifupi Morkizzy ni mtu aina gani?
Morkizzy ni mtu mwenye akili sana, alafu Morkizzy ni kama sungura yani.
Ni kama sungura.
Yeah.
Yaani ukifanyiziwa kitu usahau.
Yeah.
Inabaki kwenye akili. Bana, ni Morkizzy, tungelitamani uambie mafasi yetu wa Mbavu TV neno moja.
Yeah, ningependa kuambia mashabiki wa Mbavu TV msikose kufuatilia Mbavu TV.
Wasikose kusubscribe, kulike na comment.
Yeah.
Labda pia uambie page yako ya YouTube ili mradi waweze kufuatilia.
Ya mashabiki wa Morkizzy pia na wageni kwa Morkizzy, munipate kwa jina hiyo la Morkizzy, msikose kusubscribe channel yangu.
Unaitwa nani? Morkizzy tu official ni sijui nini?
Ya, naitwa Morkizzy TZ.
Morkizzy TZ.
Yes.
Yaani akikutafuta hapo anakupata vizuri sana. Ase big up sana bwana Morkizzy. Bana JR Brain nyuma ya kamera akiwepo JR Brain mwenyewe. Bye bye.